Kazi na uzuri tumesikia wote timu yako hapa ni watu makini sana, ni watu ambao wanajua wanachokifanya. Kwa naamini kabisa Watanzania wataenda kuenjoy kile ambacho unakileta leo hii usiku. Lakini kubwa zaidi nataka niwakumbushe maproducer wote, nimepata nafasi ya kuongea kabla dadangu hajaongea, dadangu Jennifer Kyaka. Niwaambie tu, niwakumbushe maproducer ambao mmepata nafasi leo na mnaokuja kupata nafasi ya Azam TV. Kuna vitu vingi sana kwenye hii tasnia, lakini kubwa ambalo tunafeli maproducer na wasanii pindi tunapopewa nafasi kuonyesha tamthilia zetu, iwe Azam iwe sehemu nyingine, baada ya siku ya kwanza kufanya promotion kubwa kama hii, wasanii na maproducer tunajisahau kufanya promotion. Ni kitu kibaya sana. Mimi niwaambie, nadhani Tanzania hii hakuna ananiweza kwa promotion. Jamani, Abduli umekuja. Unaweza kuwa na kazi nzuri, kama hujaipromote Watanzania hawatoiangalia. Tabaki tu fundi, fundi na goma, tunasikia fundi, fundi huyo, yani jipange. Kwa hiyo kubwa zaidi naamini kabisa tukitoka hapa promotion ya Abduli isiishie hapa. Siku ambayo inaruka mapema promotion zinapanda watu kote kote. Kufanya uzuri wa promotion kwako inakuza tasnia, haikuzi Zanati peke yake. Kwa hiyo vile vile ni mshauri dadangu Jennifer, muda mrefu toka Tunu umekuja huku kuna shughuli pevu. Yaani lazima uje na kazi ambayo inaeleweka nzuri, lakini vile vile mimi nasisitizia sana kwenye promotion jamani. Promotion ni kitu kizuri sana sana sana. Unaweza kuwa producer mzuri na kazi nzuri, lakini kama kazi zako huifanyii matangazo hakuna atakaye ijua wala kuifuatilia. Nadhani mliona kwenye fundi wiki ya kwanza tu mpira wake nchi ilisimama. Na waamini na nyinyi kuanzia leo Abduli na tarehe dada yangu tutaona hayo.